Kule kajitu, afu sisi tulimwazima hela Wandiba aliturudishia.
Eh?
Sisi tulimwazima hela kwanza aliturudishia. Oh, sida kurudishia.
Oho. Mlimwazima?
Siku hiyo alisema bwana pale tuko mbali, hebu kwanza tukamsema kwa sababu mwanaume mwenzetu tusimtie aibu, tukamrushia mzigo kwenye simu.
Lakini tusimtie. Hiyo inaruhusiwa hiyo.
Bwana mimi nahusia kwa sababu kani disappoint toka siku hajajitokeza bwana kwa Mama Wandiba.
Bwana, kwa ambaye ndo kwanza anaangalia sasa hivi, hii hapa ni WazeeWaMbanga, lakini story ambayo inajadiliwa hapa ni kuhusiana na kile kisa cha mwanadada dash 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 ambaye ndio huyu hapa Mama Lewis na Mr. Wandiba.
Na kabla ya Mr. Wandiba alikuwa ndugu yetu Bongo Movie, Star Movie Check Budi, ambaye tuligonganisha waya, baadaye tukaja kugundua kwa bibi najua hapa alikuwa anataka kujitupisha kwenye 18 pale kwa Check Budi, baadaye tukagundua sio mtoto, sio wa Check Budi, tukajua mtoto wa Wandiba, lakini alimtosa Wandiba kwa sababu Wandiba kumbe nimeelewa kwa nini bibie mwanzo alimtupia mguu Check Budi, kwa sababu Check Budi mwepesi, ukilia tu pa pa pa.
Check Budi.
Sasa Wandiba akaona nisimpe Wandiba, Wandiba pasua kichwa, Wandiba ana madhara, sio mtumiani mtu apenda vitonga. Sasa sisi mimi na wewe sisi tunakaa tumefanya makosa. Sisi tumefanya makosa kwa sababu dada alishaupiga mwingi. Yaani pira lilikuwa lishaelekea. Sisi tukaja kumtoa kwenye 18 tukahisi kule anaweza kupata ushindi wa bure.
Sio sisi Wandiba sasa.
Sisi hapa ndo tumemtoa, sisi ndo tumemtafuta Wandiba.
Sio Wandiba alitutafuta.
Ndio alitutafuta sisi na sisi tukakubali. Bora tungeacha dada mpira ulikuwa ushakufa kule kwa Check Budi. Kwa sababu Wandiba
Ilikuwa mambo ya karibu yanaelekea kukaa vizuri.
Check Budi hakuwa hata kulipa kodi, hakuwa hata kulipa ada ya shule.
Kweli eh? Eti dada.
Yaani
Kweli sema usikatae, sisi ndo tumeharibu, tusamee.
hivyo sababu alilalamika, unajua Check Budi ni mtu labda hakutaka mambo yawe wazi.
Makubwa ndio maana akataka kuprovide.
Ndio maana alipoona ile interview alichukia, akanilaumu. Baadaye tena akaona interview ya Wandiba ndio akaniblock kabisa.
Umeona?
Kwa sababu hata bora kwa Check Budi napata 200, 300.
Unaona? Unaona?
Lakini kwa Wandiba kule ndio hamna kitu. Ndio maana niwaambia siku ile alipokuja, yaani huyu mimi namjua.
Mnaniharibia.
Ni mtu wa kuongea hapa, lakini akitoka hapo hamna.
Hamna.
Mmeona? Mimi jua labda amebadilika kwa sababu ya mambo ya media nini, amebadilika labda ameona aibu, ana uso aibu.
Huyu hapa huyu. Huyu hapa huyu.
Hakuna. Toka siku hiyo mlivyoondoka alinitumia 12,000 tu.
Na mimi 12,000 katuma.
Usiku huo huo mlivyoondoka siku ile.
Sudi unaona? Sudi unaona?
Nilinunulia umeme hata kusema nitoe, ninunue hata nyama watoto wale, sikutoa hiyo hela. Nilisha kununua umeme.
Tena hela yetu hiyo. Sudi nilikwambia tunachofanya sio kitu kizuri, Sudi nilikwambia.
Kweli. Mpaka hapo hamna message, hamna simu mpaka leo.
Ukimpigia?
Sinaga mambo ya kumpigia mtu naanza kumforce na wakati anajua. Sinaga maisha hayo.
Na sasa hivi karibu mwezi inaenda eh?
Unaenda mwezi unaisha.
Lakini Sudi mimi nilikwambia bora tungemwacha na Check Budi, mama alikuwa anaambulia kuliko wewe umesema oh Wandiba damu nzito kuliko maji. Umeona damu nzito kuliko maji madhara yake. Umeona?
Au Wandiba amekasirika?
Hawasigana kitu gani?
Amekasirika na nini?
Au aliomba unyumba ulimnyima?
Akasirike nini?
Unyumba kaomba.
Hamna mimi kwa anajua.
Sawa aliomba unyumba tuwe wa kweli.
Sijaongea naye chochote kuhusu, yani anajua siwezi kubali.
Isije umemnyima unyumba wewe.
Anajua siwezi, nishamkataa kitambo toka polisi yule. Kwa sababu anajua siwezi kukubali, na akiongea atajisumbua kwa sababu anajua sitokubali.
Sasa ya nyuma ya nyuma pengine sasa hivi alitaka unyumba.
Sasa DC, kwa nini unataka ampe unyumba
Na
Mzazi mwenzie.
wakati hawa sio wapenzi?
mimi siwezi, sio mpenzi wangu siku nyingi.
Pengine akataka kumzibua mtoto masikio.
Hamna. Sio mpenzi wangu siku nyingi.
Sasa wewe mtoto masikio umemzibua na nani?
Masikio.
Mtoto baada ya 40 kuendelea mbele masikio ulizibua na nani?
Mimi sizibwagi na mtu maana mambo hayo sinaga.
Mwenyewe tu.
Ukimpigia simu Wandiba?
Yaani unajua toka alivyotuma ile hela kani hiyo siku hiyo mlivyotoka.
12,000. Kuja kumuona mtoto?
Hajaja, hajapiga simu, hajatuma meseji. Ushanielewa. Na mimi maisha ya kusema sijui mbona hivyo kimya sijui ni maisha yao mimi sinaga. Sina kabisa. Sasa huyu yule mimi namjua. Toka siku ile mimi namjua yule. Mimi siwezi kujisumbua tena nianze kupiga simu sijui yule ni mtu wa hivi. Tatalila nyingi.
Mtu wa hivi? Mtu hivi si hela au hivi?
Tantalila nyingi yule hivi. Tantalila ni nyingi yule, ni kuongea ndo apate kula yule.
Pepe pepe.
Bila kuongea hata hapo kale hapo anaposema ana change ni kuongea apeleke wateja ndo apate kula.
Ni somjo.
Maisha yake ndo hayo.
Kwa yule ni mtu wa somjo.
Mimi ndo namjua yule kaka, ni sipendagi hata kumuona. Mimi nashangaa siku ile alivyokuja. Nijua labda atabadilika, ni mwanaume labda na miaka 38 nimebadilika, lakini hakuna. Kwa sijui kwa nini.
Sasa
Na kuzibua masikio maana yake nini DC?
asi mtoto akiwa mdogo, mtu kizaa naye mtoto baada ya 40 lazima baba wa mtoto ndo mzibue masikio. Ndio basi najuza mtoto wa Wandiba.
Zibuaje yani masikio?
Ngoja kwanza niambie huyu hapa. Kwa sababu mtoto baada ya 40 anatakiwa baba mtu anamzibua masikio na mama wanakutana.
Maana mnakutana pale ndio mnamzibua masikio.
Mimi sifanya hicho kitu kwa sababu nimezaa kwa operation. Kwa hiyo sijafanya hicho kitu.
Ah, basi ndio maana ukizaa kwa operation hautakiwi.
Kwangu hakikuwepo.
Ukizaa kawaida ndio unatakiwa baba mtoto aje mzibue masikio. Baba mtoto, usimtume mwingine.
Anamzibuaje?
Wanakutana mama na baba.
Wakishakutana
Ndio pale wanakuwa wamemzibua masikio.
wanamshika masikio.
Ah, automatic wanazibuka mtoto masikio. Hata kwa sababu alizaa kwa operation ilikuwa haiwezekani kuzibua masikio kwa sababu alibidi akae miezi 6 huyu mshono, na mshono wake huyu kwa sababu alikuwa anapigwa pigwa mshono wake kwa mgumu. Ila Wandiba amekudisappoint kiukweli. Lakini mimi Sudi bwana, wewe ndio umenikwaza. Mimi nilikwambia Sudi toka mwanzo. Maisha ya ndugu yangu hayataki pupa, hayataki haraka. Tunampeleka Wandiba, Wandiba atawajibika. Ukasema wao Mwijaku na roho mbaya, Mwijaku fai, Wandiba atawajibika. Umeona kilichotokea Wandiba leo. Katuma 12,000 tu.
Kutuma kiasi cha hela sio issue, labda huwezi jua ana changamoto gani huko aliko.
Sawa. Kwenda kumuona mtoto, kupiga hali kumjulia hata nauli useme hana.
Kwenda kumuona. Labda anaumwa yuko kitandani tangu siku ile.
Wandiba.
Na huyu hajampigia Mama Lewis.
Sijampigia.
Kwani hujampigia?
Wewe maamusho kwa sana Wandiba lini?
Siku hiyo hiyo jamani, siku hiyo alipotuma hela, mama leo si hela umeipata? Nikamwambia kuna hela imeingia hapa nimeiona sasa hivi.
Umeona mahaba hayo. Mama leo hela umeipata.
Basi toka hapo hakuna simu, hamna message, hamna chochote, na sijampigia kumwambia chochote. Siwezagi kwa sababu mimi sina mahusiano, mimi siwezi kumpigia, mimi yule sina mahusiano naye, sitaki chochote kwake.
Au wewe sasa hivi una mtu mwingine na wewe. Kwa nini usimpigie mzazi mwenzio?
Kwa hiyo mimi sina mahusiano mpaka sasa hivi hapa sina mahusiano yoyote na mtu.
Uko single.
Kwa sababu mimi mpaka naogopa, unajua.
Eh,
Unawezaje kukaa kipindi kile chote usimpigie Wandiba? Na Wandiba ni baba mzazi mwenzio.
Au tumpigie hapa DC.
Umeona? Wandiba. Tuongee na Wandiba.
Namba yake unayo.
Mimi nabaki nilikuwa nayo.
Rafiki yake sana huyu.
Nabaki nilikuwa tena alinicheki, tena alinicheki mimi WhatsApp, sijui nilifuta vipi.
Mimi hapa sina.
Hao maswaiba wakubwa sana Wandiba na Mwijaku. Sasa sijajua kwamba hawa wakikutana wanapiga stori gani. Sielewi mimi mpaka leo. Kwa hiyo hivyo uwaga amumchomokeagi Lewis hata kidogo basi.
Vipi?
Umeona mimi nilikuwa sija save sasa.
So itakiwa wanapokutana wamzungumzie hata Lewis. Sema Mama Lois, wewe pini
Sijui.
Namba ya Wandiba unayo?
Sina.
hiyo alokutumia ikwaje?
Imebaki hapa. Simu ya ime nini kioo hicho. Ime nini kama
Mama Lewis ni peace kali unajua, sio pole pole.
Sema sasa wewe unataka kwa hiyo unaamua kumpeleka polisi au ustawi baba Wandiba au unafanyaje? Tumpe hatua iliyofikia Sudi sio kusema kwanza kubembelezana. Hatua iliyofikia sio kubembelezana, ni kuchukua maamuzi magumu. Serikali ipo kwa sababu ya kutusaidia watu kama hao kuwasaidia.
Tumpeleke kwa Watanzania.
Hapana, kabla ya Watanzania mama unamshtaki, umshtaki. Tumshtaki Wandiba. Amekupotezea ujana wako, amekuzalisha, amekuweka chini unalea, tena unalea bure mtoto. Sasa hivi angalia na uzuri wako uliokuwa nao, wewe kwenda kuishi kule.
Na jina umempa Wandiba.
Kujificha kule. Jina umempa Wandiba. Wandiba kweli, yani wewe kanengeneka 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 saizi kakuacha mbwa. Na kama alijua umechuja, nikwambie tu Wandiba, kama unanitazama kwenye TV, kama ulijua mtoto atafubaa, ona nywele huu. Ona unywele huu.
Vua mahani wa kuona.
Ona, sivue miwani.
Vua kope hizo mbona zimesimama hizo, yavue tu.
Ngoja, kama Wandiba ulikuwa unachukulia poa kitu hicho hapo. Mtoto huyo hapo. Kama ulikuwa unamchukulia poa mtoto atachuja, hachuji. Peace card.
Miaka 800. Hem, geuka, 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 geuka. Geuka kuone Wandiba. Geuka Wandiba akuone.
Geuka, geuka, warere. Sudi warere.
Wandiba kama namuona, maana anaweza na foleni za dai hizi atachukua boda boda aje hapa.
Na kikuku umekiona? Umekiona kikuku hiki? Kikuku umekiona hiki? Hana iana mama, hana iana. Wandiba umefeli wapi ndugu yangu? Wandiba kafeli wapi?
Kafeli mara nyingi sana.
Kama alikuwa anachukulia, kama ulikuwa unachukulia poa Wandiba, imekula kwako.
Umefeli mara 7.
Mimi mwenyewe hapa nahemewa. Dini inaniruhusu niongeze wa pili. Dini inaniruhusu mama Wandiba.
Umuongeze huyu Mama Lewis.
Nimlee Wandiba, mtoto wa Wandiba.
Ati uko tayari?
sitaki mahusiano sasa hivi.
Hata mimi nitaka kuoa.
Labda Januari sasa
Januari sasa kesho kutwa tu hapo. Kwa baada ya Januari nije.
ndio taangalia, lakini sasa hivi
Sasa hivi utaki. Wandiba na
Hivi Mama Lewis unapiga michongo gani sasa hivi?
fanya biashara.
biashara ya pochi.
Haya, pochi.
Unaweza mapochi sasa hivi.
Unauza pia, unauza kama wengine wanavyouza mitandaoni?
Mitandaoni pia nauza.
Na unawapelekea. Lakini ukimpelekea mtu akikupenda mzigo
Nikuwapelekea hapana.
Sasa pochi za kina dada.
Nampekea pochi sija. Kama
Na wanaopenda ni kina dada.
za wanaume.
siuzi wanaume.
Kwani wewe ni kama mwongozo za wanaume ndio unatumia fursa hii?
Siwezi.
Kwani fursa gani umeelewa wewe?
Siwezi sasa.
Si ndio fursa gani ulioelewa wewe?
Nauza hizi basi.
Page yako ya Insta inaitwaje?
Instagram. Phina Baby Chic Star.
Phina Baby Ishi Kistar.
Ishi Kistar.
Sikia kwanza jina hilo.
Ishi Kistar. Phina Baby Ishi Kistar.
Ishi Kistar.
Haya, na TikTok
Situmii, natumia Facebook, Instagram na YouTube.
Basi. Mambo ya TikTok utaki, Snapchat utaki.
Hapana, bado sijaingia.
inaitwa Phina Baby.
Ishi Kistar.
Ishi Kistar.
Ah! Sudi leo mnaniachia huyo. Wandiba akijitokeza saa hizi hapa kukwambia anaomba mkae muishi pamoja. Yeye maana nasikia inawezekana akatumia hela kwa sababu anataka muishi pamoja. Utakuwa tayari? Akulea, akuhudumie mtoto, anasema rangi yako irudi.
Siwezi.
Wewe kwa nini umchukia Wandiba? Alikufanya nini? Alikuharibu?
Siwezi. Kwanza alishaniharibia maisha.
Kakuharibia maisha kivipi? Kuzaa amekuharibia maisha?
Alishaniharibia licha ya kuzaa, kila mwanamke anazaa. Alishaniharibia maisha, alishaniharibia mahusiano yangu mazuri. Nilikuwa naishi vizuri, nahudumiwa, watoto wangu wote wawili wanahudumiwa. Nimepangiwa nyumba. Kila siku napewa hela ya kula mimi 50,000. Chochote nilichokuwa kila siku nilikuwa kwa Wandiba yule alivyokuwa anaona mahusiano yangu ya mazuri, akawa anamfanyia yule mwanaume fitina mpaka mwanaume yule aliniacha kwa sababu yake.
Kila siku. Mwanaume gani huyo?
Ni Muhindi alikuwa ninaishi naye. Na alinivalisha pete, ilikuwa tu ni process ndogo tu ni anioe yule mwanaume. Kwa ndio hivyo.
Wandiba akaingilia kati.
Wandiba kaharibu. Umejaribu kumtafuta Muhindi labda mrudiane?
Sasa hivi sina namba yake.
Ulijaribu kutumia harakati za kumtafuta?
Sija bado.
Kwani usimtafute mama ya Mungu mengi, inaweza ikawa riziki yako.
Bado sijamtafuta.
Anaishi wapi Muhindi? Kariakoo?
Kariakoo.
Sudi leo tuende Kariakoo usiku.
Tukamtafute.
Kumtafute maeneo gani?
Mtaa Sikukuu na nini ile Livingstone na
Nyarung'ombe. Sudi twende tunakatembea Livingstone, Nyarung'ombe, mitaa yote tumtafute.
mtaa nimeusahau.
Kwa sababu ya Mungu mengi inaweza riziki yako. Pengine hajaoa naye, pengine unavyoumia wewe, pengine naye anateseka. Siku moja nitamuona mpenzi wangu Phina, anaweza unajua maisha alivyo, wewe unavyoumia na mwenzio anaumia.
Hivi eh?
Pengine naye uko anaumia. Nitamuona wapi Phina siku moja? Nitamuona wapi Phina mimi nikae niongee naye? Pengine naye anateseka kama unavyoteseka. Na watu kama Sudi wakikutana watajenga maisha mazuri sana, kwa sababu wote wameumizwa.
Sawa, lakini nani DC hapo kama unavyomuhoji dada Phina hapa ni kama vile unamaanisha kwamba dada Phina ni msingi kiuno, kwa hiyo lazima apate mpenzi mwingine ili aishi.
Lazima apate kwa alipofikia, lazima.
Hivi eti wewe ni msingi kiuno?
Kwa sasa hivi. Phina sasa unalibi una
Mimi siishi kwa ajili ya kumtegemea mwanaume sasa hivi, lakini
ndio akitokea.
Phina sio msingi kiuno huyu.
Akitokea.
Uona huyu sio msingi kiuno ujue.
No, huyu ni mdangaji.
Huyu mpambanaji eh?
Ni mdangaji.
Eti hapana.
sio kweli du.
Kwani maana ya kudanga ni nini jamani?
Sio kweli.
Kudanga kutafuta biashara.
Oni sigara ni kufanya biashara, kutafuta pesa. Wewe utafuta pesa kwa hiyo.
Mimi natafuta hela, sio kudanga.
Maana ya kudanga ni mtafutaji pesa. Jamani, oni sigara kila siku anasema.
Na huyu ni modo.
Nimeona picha zake hapa.
Sidangi. Mimi sidangi.
Nimeingia kwenye peji yake nimekwama.
Umeshindwa kujizuia.
Nimekwama. Yaani kukwama inamaanisha kwamba ni kuna picha nyingi nzuri anapiga za mavazi, umeona pose tofauti tofauti.
Na demu atakuwa anajibu nyingi sana.
Ila sio msingi kiuno huyu.
Hamna sawa.
Singia.
Phina, ngoja nikwambie. Unajua hapo wewe sasa unajaribia. Wewe unadanga udangi?
Sidangi.
Haudangi. Kwa hiyo utafuti pesa kabisa.
Natafuta hela, sio kudanga.
Kwani maana ya kudanga unajua definition ya kudanga?
Mimi nyie mmeshabeba maneno ya Wandiba aliongea siku ile. Yale maneno aliyaweka tu kwa sababu mimi nilikuwa nakaa na Muhindi kuanzia saa 5. Muhindi alikuwa anamaliza kazi zake saa 4, saa 4:30, saa 5.
Usiku.
Anamaliza kazi zake posta. Saa 5 ile tunakaa mpaka saa 8. Wandiba huko alikonda yule mwanaume kila siku anatuona pale baa tunakula tunakunywa. Kilichomkondesha ndio maana akaweka maneno ya mimi nadanga kwa sababu ni kila siku nilikuwa nakuja na yule Muhindi nakula namaliza pale tunaondoka nyumbani kulala.
Kila siku. Kwa muda gani? Kwa muda gani?
Mimi huyo Muhindi nimedumu naye miaka 3.
Na wewe Mwindi?
Basi umeshindwa kutafuta hata mbegu ya Kihindi na wewe. Ungemzalia huyo mtu kama huyo.
Haijatokea.
Sasa anao Lewis.
Haijatokea.
Ndio mwenyewe kutaka kujitegesha. Kwa sababu sasa hizi pengine tungeongea naye huko India sasa hizi. Unakula maisha, unatafuta nini? Wandiba unachezea bahati, umemtoa dada yako kwa Muhindi, alikuwa anakaa pazuri, alikuwa anafanya maisha mazuri. Umemtoa dada yako kwa Muhindi, sasa hizi umemwacha anateseka. Sio maisha hayo Wandiba. Unasema unafanya kazi bureau de change, bureau de change gani wakati bureau de change zote zimefungwa sasa hizi? Kwa hiyo Wandiba alikuharibia. Neno lako la mwisho na neno lako kwa wanaume ambao wana tabia kama za Wandiba unawaambiaje?
Kama mwanaume mmeamua kuachana, mnaachana, sio kumharibia kwa sababu umemwona. Yaani yule mwanaume Hapendi, yani tuseme wanaume wote, mwanaume atakaye kuacha anataka uteseke, uhangaike.
Kawaida.
Kwa hiyo yule alitegemea mimi niachana naye nihangaike, lakini alivyotegemea sivyo. Akanikuta niko na muhindi, maisha yanaendelea mazuri tu. Kwa hiyo ndio hivyo akaleta fitina. Kwa hiyo mwanaume kama
Amekukuta na Chekibudi pia ameleta fitina.
Wote.
Kwa hiyo yule ni mtu wa fitina, yani mtu wa kuniharibia. Kwa hiyo mwanaume kama umeona mwanamke umeachana naye hakutaki, muache, kubali tu hakutaki basi. Kwa sababu mpaka mtu unamkataa polisi, na maana kwamba mtu kashakukinai, kashakuchoka. Kwa hiyo yani hivyo sitaki.
Haya, na sasa hivi kuhusu mtoto unawaambiaje?
Lewis anasemaje?
Kuhusu mtoto huduma, mtoto wake.
Kuhusu mtoto kama yani hivyo sitaki mahusiano naye na sitaki chochote kuhusu yeye tena.
Mtoto wake akimtaka.
Siwezi kumpa mtoto.
He?
Sheria inamruhusu.
Labda tuende kwa sheria, ahudumie, amlee, yani kama mimi ninavyomlea.
Ndio anakwambia mimi namchukua nitamlea mwenyewe.
Anamlea, nione anamlea, sio anamchukua afu anampeleka sehemu. Yule hana maisha. Hana maisha, yani hata anasema si mtoto wangu anasomeshwa si wapi, ni mama yake anamsomesha yule mtoto. Hana maisha ya kumsomesha mtoto. Hata akimchukua sio anasema mtoto anamsomesha, sio yeye, mama yake anamtegemea mama yake. Wewe baba mtu una ndevu na miaka 38 unasema mama, unaita mama, ana sijui sasa hivi mimi sijafuatilia maisha yake.
Mama yake Wandiba yuko vizuri eh? Inaonekana, lakini alikuwa na hela.
Zamani
Mama yake alikuwa na hela.
Alikuwa ana hela.
Basi
ushawahi kwenda kwa mkweo?
Sikutaka kwenda mimi.
Sasa inabidi uende umpeleke mtoto kwa baba yake ubabani.
Lakini kwa bibi yake, bibi utakuwa umekula sana hela za kina Wandiba za mama yake, lakini utakuwa umekula sana
Sijawahi kufikiria hivi. Sijawahi kufanya hivyo kwanza, sijawahi kwenda kwa huyo mama.
mama Wandiba.
Jamani, jamani, Wandiba unafanya mtoto anakuwa sasa aje mwisho wa siku kuja kutangatanga. Mtoto wako mwenyewe wa damu Lewis. Kweli? Ah, Wandiba. Mimi nasimama na mama Lewis, nasimama na Phina.
Mimi nasimama na Wandiba. Kuna kitu umemnyima Wandiba. Kuna kitu kamnyima Wandiba sio?
Unasimamaje na nani?
Wewe mjeuri wewe. Huyu mjeuri.
Unasimamaje na Wandiba bwana?
Kuna kitu kamnyima. Wandiba sio mweu, sio mweu.
Sasa ampe nini?
Kuzibua masikio muhimu. Huyu kakataa, mimi namuona kwa sababu alikataa, anataka kuja. Bwana nigeuze nishushe nije nilale.
Hapana, hapana.
Madhara yake hayo. Na siku zote ukimnyima baba wa mtoto ndio madhara yake hayo. Mimi nasimama na Wandiba. Haki yake ya msingi.
Nasimama na Phina.
Haki yake ya msingi baba Wandiba apewe.
Nasimama na Phina pamoja na Lewis.
Haki yake ya msingi ipewe.
DC, tuwe serious.
Mimi niko serious.
Tusimame na Phina ili Wandiba aje hapa ahakikishe aone kabisa kwamba ana makosa amefanya, na kila wakati awe anasimamia kile ambacho anajaliwa nacho kwa ajili ya mtoto wake.
Sawa. Lakini vitu anavyoomba wewe unaweza kumpa Wandiba kwa sababu tuongee vizuri. Kwa nini usikutaki
Vitu gani? Vitu gani?
Vitu gani watakapewa Wandi?
kumzibua mtoto masikio? Huyu hataki.
Hiyo hapana.
Hataki kabisa kuzibua mtoto masikio.
Na usitake dada.
Kusudi unampoteza mzazi
Sitaki.
Usitake.
mwenzio yule.
Mimi nakushauri usitake.
Mzazi mwenzio yule. Kuna leo na kesho.
Siwezi kwa ukiachana na mtu hata kama umezaa naye lazima ulale naye au ufanye naye chochote.
Of course umezaa naye tayari.
Siwezi, mimi sina moyo huo, mimi siwezi.
Atakuwa sasa anamnani.
Kisha kataa nimekataa. Siwezi nikafanya
Sasa wewe mwanzo ulikuwa unalilia Wandiba jamani, Wandiba mpaka mmezaa na mtoto.
sijai kumlilia. Sijai kumlilia mwanaume.
Leo umemsahau hivyo kweli hana jema.
Hana. Yule ni kidudu mtu, yani ni mtu wa kuniharibia, ni mtu wa
Ana ukorofi. Au sio? Wandiba mkorofi kwa staili hiyo Wandiba bana, si hatusimami na wewe.
Wandiba naomba utafute uje ujumbe ujibu tuhuma. Na leo mimi leo mama Mrs. Wandiba nitamtafutia sehemu nzuri ya kupumzika. Sawa, mama Wandiba nikuotoe hofu. Tafuta sehemu nzuri upumzike wiki nzima, ule Krismasi, mwaka mpya, Januari ndio utarudi nyumbani, sawa? Kakubali. Bwana Wandiba.
Namba 3.
Umbea, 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 umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma.
Tamu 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 tamu. Mzee baba. Samahani lakini.
E bwana, Friday ilikuwa ya moto japo kuna mambo mengi tumeacha isiyo mbaya, utakutana nayo katika mitandao yetu ya kijamii @Mwijaku_01 na @SoudyBrown.
Yes.
Utakutana pale, tutakuwa tunakupa ule udambudambu uliobaki wote.
Mwingi sana.
Mshindi wa mchongo pesa tunapiga simu yake haipokelewi, lakini mzigo tunaamini utakuwa umeingia kwenye simu yake mzee baba, kwa sababu kuto kupokea simu haikifanyi tusimpe haki yake isiende. Haki yake itakuwa imekwenda moja kwa moja.
Ndio.
Kikubwa unatakiwa kuambiwa usikose Wazee wa Mbanga kila Ijumaa, na niwaambie hii ndio show nambari moja.
Moja.
Shout out sana kwa mshikaji wangu wa dhati kabisa, Kazumba, JB Kazumba, Jose mwana hapa mtu mbaya, kwenye mixing nini, toa hiki eka hichi eka hichi, Prof Paparazzi the one producer,
Yeah, JB Kazum. Transmission pale. Producer number one
Biti Msakuzi saizi juu tunakushafika, yupo anapogoma kwenda kufuatilia maisha ya watu huko saizi, yuko mbali sana saizi.
anapepea. Big shout out pia kwa Isaac Mpandiko.
Yeah, Isaac, shout out sana kwako.
Umeona nyuma ya kamera na nini, kila anahakikisha Wazee wa Mbanga tunaingia mtaani na tunakuja kwa nani bwana. Shout out kwa washikaji zetu Dodoma pale Kisasa pale kuna Enka the Don pamoja na Young Mreno,
Dodoma, Kuku wa kienyeji sana huko.
walikuwa wanafuatilia Wazee wa Mbanga. Shout out kwa wewe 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 na wewe hapa ambaye kila siku ya Ijumaa haukosi kuangalia Wazee wa Mbanga Clouds TV, na hii ndio Wazee wa Mbanga ya mwisho kwa mwaka 2021.
Bwana ndio ya mwisho.
Mpige hesabu zako.
Kesho 25, 26, 26,
Kesho 25. Kesho Ijumaa 25. Kesho Jumamosi 25.
25, Alhamisi 26, Jumatatu 27, Jumanne 28, Jumatano 29, Alhamisi 30, Ijumaa 31, bado ya mwisho.
Bwana, inakuja nyingine.
Unataka kushangaa.
Oya, TV show namba 1, Wazee wa Mbanga.
Tunaondokea hapa. Tumebakiza kipindi kimoja cha nguvu, na sasa siku hiyo ndio tutahesabu, tutakaunti na watu hapa pamoja kuelekea mwaka mpya, tuna kaunti pamoja hapa.
Shout out to you. Happy New Year. Merry Christmas.
Ciao.
Acha wewe, hawa jamani noma.